Na umeandikiwa dhambi. Kwa hivyo huna budi kusubiri, na kila unaposubiri unapata ngazi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yuhibbu sabirin, unapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, anapenda wenye kusubiri. Tukome hapa inshallah hizi aya tatu, kisha tutakapojaliwa kukutana Ijumaa nyingine tutaanza mkono mwingine. Fa idha nukira fi naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala alkafirina ghayru yasir. Pengine kabla ya adhan, yule ambaye swali anaweza uliza swali moja mbili. Kuna wengine walalamika kuna swali leo. Kwa hiyo kama kuna swali kwenye maudhui tulizungumza au nje ya maudhui, waweza uliza. Wakati mwingine swali la kuwa muhimu wake.
Umesema ustadhi kwamba mtu anapofanya dhambi moja, Mungu huingia doa kwenye moyo wake. Anapozidisha madhambi huwa madoa yanazidi kuongezeka mpaka moyo wote unakuwa mweusi.
Naam.
Sasa ukishakuwa mweusi kabisa, inawezekana kurudi kwenye hali ya kawaida?
Yawezekana. Yawezekana.
Nilikuwa nataka nijue inawezekana namna gani.
Kwani ni kama nguo tu ikichafuka, si usafishwa, alafu na wewe utaitafuta sabuni na maji na kusafishwa na sugua, inarudi vile vile. Sasa maji na sabuni ni yale machozi, tauba yako ulie kwa Mwenyezi Mungu, yale machozi yale utakayomwaga ndio maji ambayo yatasafisha moyo wako. Mwenyezi Mungu anakukubali, na kama tauba yako ni imetoka moyoni kabisa, unarudi, ukishasamehewa yale madhambi, moyo unarudi msafi, unarudi msafi. Ataibu min adhambi kama la dhanba lahu, Mtume anasema anayetubia kutokana na dhambi hubaki kama hana dhambi, urudi vile vile. Ukitubia dhambi unarudi vile ulivyokuwa, kama vile huna dhambi. Kwa hivyo dawa ni hiyo. Mfahamiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, ala unabbiukum bidaikum wa dawaikum, nataka niwajulishe maradhi mlionayo na dawa yake kabisa. Akamwambia, daukum dhunub, ugonjwa mlionao ni dhambi, wa dawaukum listighfar, na dawa ya haya huo ugonjwa ni istighfar. Kwa hiyo dawa ya dhambi ni istighfar, tauba. Ukishaleta tauba, umelia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unarudi vile vile, Mwenyezi Mungu anakusamehe, unarudi hali yako kawaida. Naam. Naam.
Ustadhi, katika hizo istighfari, kama mtu amemkosea mwenzake, sasa mtu akifanya istighfari kwa Allah, hizo za kukosea wenzio pia huwa inasamewa mpaka
Umemkosea mwenzako, alafu unaleta istighfar.
Sasa mpaka umuombe msamaha.
Istighfar ya nini sasa? Wewe umemkosea mtu, sio? Alafu unasema astaghfirullah, hiyo unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Huyu bado.
Sasa kuna wengine labda umesahau, unajua miaka
Ha? Wewe utasahau vipi hiyo kesi haisahauliki kwa Mwenyezi Mungu? Utasahau vipi? Kwanza hilo ni kosa lingine. Umefanya dhambi kisha ile dhambi ukalisahau, walisahau vipi? Wewe wajua umemkosea nani? Kwa nini usahau? Yeye kusahau dhambi ulilofanya ni ujeuri mwingine. Huwezi sahau dhambi abadan.
mpaka mtu amuombe
Ngoja nikuulize swali. Mtu akikosea huwa wasahau? Mtu akikukosea wewe utasahau?
hawezi sahau.
Kwa nini unasahau dhambi ukikosea Mwenyezi Mungu? Yaani umefanya dhambi alafu unapuuza kabisa. Yule ulimkosea hajui. Hata akili mwako haipo. Haiwezekani. Mu'min hawezi kuwa hivyo. Mtume anasema illa almu'mina yara dhanbahu kaljabal alazim. Mu'min huliona dhambi ni kama jabali kubwa, mlima utakumwangukia. Huwa na wasiwasi kweli kweli. Linalowafanya wacha Mungu hawalali usiku waamka wakawa macho ni hofu ya yale madhambi wanayoyajua na mengine hawayajui. Kuna madhambi utajua ni hii, utakusudia mahali pengine wewe unapita kumbe sipo. Kama mfano, kuna dhambi moja rahisi mwanadamu hana njia ya kuikwepa. Mtume anasema Kila mwanadamu anapata fungu ya zina. Kila mmoja wetu zina hawezi kwepa, ana fungu. Kuna hisa pale lazima. Masahaba akashangaa akamwambia, al-ainani tazniyani, macho mawili yanazini, wa zinahuma an-nadhar, zina yake ni kuangalia. Sasa tusemeni, ni nani ambaye hana fungu hapa? Nani hapati fungu ya zina?
Wote.
Jicho, macho yanazini, na zina yake ni kuangalia. Sasa tuambie, kuanzia alfajiri ya Mungu umeamka hujaangalia, pengine wewe hukutoka, ulikuwa nyumbani hujatoka nje, maana siku hizi hata wanatembea uchi. Sasa nani atasalimika na hiyo dhambi? Na ni lazima uwe na istighfar, uombe msamaha kwa Allah. Kuna yale madhambi umeyafanya, unajua kabisa nimefanya hapa, nimekosea Mwenyezi Mungu. Huwezi sahau, utasahau. Wewe ukisahau, lam yansahu almalakan, wale malaika wawili hawajasahau, kila mmoja ameweka hesabu yake. Mwenyezi Mungu ana malaika ameweka, wanaandika kile ulilofanya. Halisahauli, ukiwa umesahau umesahau wewe. Kwa hivyo hatakikani usahau. Na kama umemkosea mtu, huwezi kwenda direct kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kwa yule. Na ndio sababu yatakikana ujichunge na wanadamu, kwa sababu huwezi kwenda kumuomba msamaha. Kuna madhambi mengine huwezi kupeleka ukamwambia. Sasa wewe ya nini uingie kwenye hizo balaa? Ishi na watu vizuri, amiliana na watu vizuri, yaani uogope wanadamu. Afadhali dhambi umkosea Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Huku kwa wanadamu ni tabu. Pengine umemkosea mtu, baadaye maskini umeshtuka nafsi yako, wataka kuomba msamaha, umesikia bana ametuacha au amesafiri kwa zake Ulaya, hamna mawasiliano ya simu huna, na pengine hamkuonana tena, umeondoka ulimwenguni. Nia yako kwa Mwenyezi Mungu, pengine Mwenyezi Mungu awe wakili wako kwa ile nia ulikuwa nayo nzuri, lakini bila kumwomba msamaha huyo hakuna maelewano, bila lazima yule, kwa sababu yeye wewe usipokwenda kumwomba msamaha siku ya Kiyama, ajabu iliyoko siku ya Kiyama, mwanadamu akifufuka anakumbuka kila aliyemkosea, na ndio njia yake ya kujisaidia. Anakumbuka kila aliyemkosea. Unajua sababu yake nini? Atakujitetea asiende motoni, ataleta mashtaka kwa Mwenyezi Mungu, anataka thawabu zake, ajaze fuko lake pale. Ndio siku ya Kiyama inaitwa yaumu taghabun. Maana taghabu siku ya kunyang'anyana, kila mmoja anategea anyang'anye dhambi. Ndio baba atamkimbia mwanawe, mama atamkimbia mwanawe, watu watakimbiana kwa sababu hizi kesi zitakuwa nyingi. Yauma yafiru almaru min akhihi wa ummi wa abihi wa sahibati wa banihi. Moja sababu ni hiyo, mama atakimbia, mtoto atamkimbia mama, sija ikakuwa kuna kesi hapo. Kwa hivyo lazima uombe msamaha. No. Iko hadithi Mtume alieleza ya Anas, lakini nyinyi Mwenyezi Mungu vile ataamua kesi zake. Tumeeleza siku moja, tukieleza hii hadithi pengine itakupata tamaa, usijali, ukae na hiyo bahati unategesha. Hakuna. Umemkosea mtu, kama ni mali yake unamrudishia, umemvunjia heshima, unakwenda kuomba kwake msamaha, muelewane. Afadhali uwe mnyonge mapema hapa duniani kuliko kwenda kufedheheka akhera. Sababu kule akikataa msamaha, kwanza hakuna atakubali msamaha kule. Sema ya Rab falyahmil anni min awzar, abebe madhambi yangu huyu. Hakuna mtu anatoa msamaha kule, hapo unasamehewa. Kule hakuna mtu anatoa msamaha. Msamaha sema ya Rab abebe, apunguzie kidogo. Huyu ndio msamaha kwa kule. Na usingoje upeleke kwenye hiyo koti huko. Naam. Kuna swali lingine?
Kwa hiyo tujichunge na ibada kwa Allah.
Sawa. Umeshika Mwenyezi.
Allahu Akbar,